Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kataa maisha yako kuwa nyumba ya huzuni. Kataa maisha yako kuwa nyumba ya huzuni. Ni somo zuri ambalo linakwenda kubadilisha fikra zako kwa namna tofauti sana. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza hapa Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter, karibu sana tujifunze pamoja.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, kataa maisha yako yasiwe nyumba ya huzuni. Tutakwenda kuangalia vitu viwili ambavyo vitakusaidia ili maisha yako yasiwe ni nyumba ya huzuni. Hakuna kitu kibaya kama maisha yako yawe huzuni. Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia vitu viwili. Cha kwanza, watu waliokuumiza, kataa kuwaweka moyoni. Hiyo ni silaha ya kwanza ambayo itakusaidia ili maisha yako yasiwe nyumba ya huzuni. Watu waliokuumiza ukiwaweka ndani ya moyo wako, unakuwa unafanya maisha yako kuwa nyumba ya huzuni. Kwa lugha nyingine, wewe ndio unaijenga hiyo nyumba. Kwa kadri unavyoendelea kuwaweka watu waliokuumiza na kwa kadri unavyoendelea kuwakumbuka, kuna kitu kinazalishwa, nayo ni huzuni. Kwa hiyo nyumba ya huzuni kawaida huwa inakuwa na wapangaji, na hao wapangaji wakikaa muda mrefu wanaua maisha yako. Sasa hao wapangaji wanaweza wakawa wafuatao. Anaweza ikawa mpangaji anaitwa uchungu. Huyu mpangaji ni mbaya sana. Akipata nafasi kwenye maisha yako, anaharibu ndoto za maisha yako kwa namna ngumu sana. Uchungu. Mpangaji mwingine, hasira. Hasira ni kitu kigumu sana, kinavuruga vitu vingi sana kwenye maisha ya mtu. Mpangaji mwingine ni chuki, naye ni mbaya sana. Mpangaji mwingine kulipiza kisasi, naye ni mbaya sana, ameharibu maisha ya watu wengi sana. Mpangaji mwingine kutokuwa tayari kusamehe. Mpangaji mwingine upweke. Vyote hivi vinaua maisha ya mtu. Kwa hiyo wapangaji hawa huwa wana vitu wanakaribisha kwenye maisha ya mtu. Inaweza ikawa yakakaribishwa magonjwa. Yaani ile hali ya uchungu, hasira, chuki, kulipiza kisasi, kutokuwa tayari kusamehe, upweke, wanaweza wakakaribisha magonjwa. Wanaweza wakakaribisha kitu kinachoitwa kujikataa. Wanakaribisha kitu kinachoitwa kujidharau. Wanakaribisha kitu kinachojiitwa kujiona. Yaani wewe mwenyewe unajiona kwamba ni mtu uliokataliwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wanakaribisha vitu vigumu sana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo nyumba ya huzuni inaondoa kabisa furaha ya kweli katika maisha ya mtu. Inaondoa amani katika moyo. Kwa hiyo vikishaondoka hivi vitu, kufanikiwa hakupo, ni kilio na taabu. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika safari ya maisha yako. Usikubali kuweka mtu au watu waliokuumiza katika moyo wako. Tuangalie, nakataaje? Nawezaje kukataa? Ukisoma kile kitabu cha Mithali 16 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Haya ni maneno ya Mungu mazito kabisa ambayo yatakusaidia wewe kukataa waliokuumiza moyoni mwako. Kwa namna gani? Waone hao waliokuumiza, sio wao waliokuumiza, bali walitumika na siku ya ubaya. Mungu anasemaje? Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo kuna siku ya ubaya. Kwa hiyo kuna watu wanatumika kwa sababu ndio siku ya ubaya. Kwa hiyo kuna kusudi fulani la ubaya. Kwa hiyo wewe kwa sababu hukujua kuna siku ya ubaya, ndo maana ukawaweka moyoni mwako hawa watu. Kwa kweli hakuna mtu mbaya, ila watu wanatumika kwa siku ya ubaya kuharibu maisha ya mtu fulani ambaye hajajua kwamba kuna siku ya ubaya na kuna kusudi la hiyo siku. Kwa hiyo kwenye akili yako tambua kwamba hao watu ambao umeweka moyoni walikuumiza, sio wao, bali kulikuwa kuna siku ya ubaya na wao wakaamua kutumika kwa ajili ya siku ya ubaya. Kwa hiyo isikusumbue. Kwa hiyo waachie, kwa sababu sio wao waliokuumiza. Jambo jingine litakusaidia kutambua kuwa wewe ni nuru na giza haliwezi kabisa kuishinda nuru. Ubaya tunaufananisha na giza, nuru tunafananisha na ufahamu. Kwa hiyo unapotambua kwamba hili ni giza, halitakusumbua, kwa sababu nuru inapoangaza giza linatoweka. Kwa hiyo wewe unapoanza kutambua kwamba wewe ni nuru, ubaya hauwezi kukushinda. Chochote walichokifanya au watakachokifanya hakitakusumbua. Na ile hali ya kutambua ndio inaachilia neema ya Mungu ya kukupa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo badala ya kila siku kujiuliza maswali magumu au kulia sana kila unapowakumbuka, na hasa unaona kama vile dira ya maisha yako imeishia hapo, amua kukiri kuwa Mungu hufanya njia mahali ambapo hapana njia. Kwa kadri unavyoendelea kukiri na kwenye akili yako unajua kabisa Mungu hufanya njia mahali ambapo hapana njia, yale maumivu, zile kumbukumbu mbaya zitaondoka, na hapo ndipo ile amani ya Mungu ipitayo fahamu itaingia kazini. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu inapoingia kazini, inaanza kukuonyesha mahali pa kukanyaga, inaanza kukuonyesha fursa zilipo, inaanza kukufundisha namna kuchukua fursa unazoziona. Kwa hiyo unakuwa umefanikiwa kukataa au kuondoa waliokuumiza katika moyo wako. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana usijenge nyumba ya huzuni katika maisha yako ni hili: matukio yaliyokuumiza moyo wako Badili unavyoyaangalia ili maisha yako yasiwe nyumba ya huzuni. Unapoangalia unaona nini? Sasa badilisha unavyoangalia ili uweze kuona sawa sawa na kile ambacho Mungu anataka uone. Badilisha. Ukweli ni kuwa kuna matukio yaliyokuumiza au yanayokuumiza na hautaweza kuyabadilisha kama unavyotaka. Huo ni ukweli. Kuna wakati unatamani ungekuwa na uwezo ukabadilisha majira, yale mambo magumu ambayo yalitokea kwenye maisha yako, unatamani yangechelewa kidogo ili angalau uwe tayari, lakini ukweli haiwezekani. Yamekwisha tokea. Kama ni wazazi walishaondoka, kama ni ulikuwa umeolewa na mume wako amefariki, imeshaondoka. Yale yote ambayo yalikufanya pengine ulitakiwa kwenda shule au kwenda shule kwa sababu wazazi hawakuwepo, vyovyote vile ambavyo vitu vyovyote vilivyokuumiza huwezi kuvibadilisha. Nini cha kufanya? Badala ya kila siku kulia na kuona maisha yako hayawezi kuwa na furaha tena au hayawezi kuwa na mafanikio tena, fanya maamuzi ya kukiri kuwa Mungu atafanya njia, kwani Mungu huwa anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Kwa hiyo unapoanza kubadilisha mtazamo wako, kila kitu kigumu kilichotokea kwenye maisha yako, unaanza kuona Mungu anafanya njia, Mungu atafanya njia, Mungu anafanya njia. Yale maumivu hayapati tena nafasi ya kufanya maisha yako yawe ya huzuni. Utaanza kusonga mbele. Kile kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Katika hali zote ngumu ambazo zilikuumiza katika maisha yako, Mungu anaweza kutumia hayo matukio yaliyokuumiza akayafanya kuwa daraja la kukupeleka mahali ambapo wewe hukufikiria wala hukuwaza, akakuweka mahali pazuri pa juu sana. Mungu njia zake ni za ajabu sana. Kwa hiyo katika maisha yako usitafute sana kujiuliza maswali magumu, kutaka kuelewa kwa nini kile kilitokea, kwa nini imetokea kwangu na sio kwa wengine. Usijiulize. Kumbuka, Mungu hufanya njia mahali ambapo palikuwa hapana njia. Na matukio yote magumu kwenye maisha yako, Mungu anayatumia daraja la kukufikisha mahali fulani katika maisha yako. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu, endelea kutunza nyumba yako ili iwe nyumba ya furaha na amani. Ndipo Mungu utamwona na utaelewa kwa nini ulipita kwenye mambo magumu ya kuumiza. Mungu akubariki sana na Mungu akupe furaha ya kweli katika safari ya maisha yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can Stairway.